Sifa ni zako. Sifa ni zako Bwana wetu. Sifa ni zako Bwana. Heshima na mamlaka yote inakuendea wewe. Wapendwa, chini ya uwepo wa Bwana, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana, unapopita usinipite Bwana. Unapotembelea wengine usinipite Bwana. Hata unapogusa familia zingine usipite kwetu. Nina imani na wewe Bwana kwa kuwa uniangushi. Nina imani na wewe Bwana kwa kuwa unanipenda. Nina imani na wewe kwa kuwa unaniwazia mema. Hakuna wazo ambalo Bwana ashaikuwazia baya. Hata katika hali ambayo unaona mambo ndivyo sivyo, Bwana anakuwazia mambo yaliyo mema. Anakusudia kukutendea wema, ndugu yangu. Anakusudia kukutendea kile ambacho hujawahi fikiria. Maandiko inasema ya kwamba sikio halijasikia wala macho hayajaona kile ambacho Bwana anakusudia kukufanyia. Wapendwa, usichukulie kawaida. Wakati Bwana anapita, mwambie naomba usinipite Bwana, naomba ukaseme na moyo wangu, naomba ukaguse maisha yako Bwana. I surrender before you, King of Kings and Lord of Lords. Beside you, Lord, there is none like you, Jehovah God. I bless your holy name for you are worthy of all the praises, Jehovah God. Sijawahi kuona Mungu mwingine mwenye uwezo na nguvu na mamlaka kama zako. Umenisaidia Bwana, umenibeba mikononi mwako nipo salama Masia. Utukuke asubuhi ya siku ya leo Jehova. We worship you, Jesus. We glorify your holy name. You are wonderful, God Almighty. Oh, Jesus. Nikikumbuka wema wa Bwana, maneno yananikosa. Nikikumbuka jinsi Mungu alivyonipenda na anavyonipenda. Wapendwa, kuna siri ambayo imefichwa kwa kuelewa upendo wa Mungu kwetu. Kuna njama nyingi zilipangwa, kuna sauti zingine ziliongea au kusikia, ile Bwana alisikia na akasema hii haitafanyika kwa mwanangu. Amekuwa akikupigania wakati umelala. Kuna ajali nyingi amekuepushia, kuna maovu, kuna kifo kingi ameondoa. Walikusudia kuangamiza familia yako, walikusudia maovu, ni mengi mabaya yaliyofichwa, ila Bwana aliyaona anaye kwa siri. Baba, asante debo shakara baba basa ribekete rebebe sakara babosa karababosa ribakandelelebosa karababakaterebosa ribakaterebosa karabababosa terebeza ribashatera mama mama mabosa. We worship you, Jesus. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, tafuta uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Asante Yesu. Wapendwa, Mungu atakujibu kwa wazi. Ni jambo la busara ku make prayer item for the things that are unseen. Many of us are blessed. Wengine wako na jina la kubarikiwa na yamekwisha kuhitimishwa na kudhibitika katika anga za rohoni, ila vitu na chemichemi ya mambo yanayodhihirisha baraka bado hazijaonesha. This is the time to tell Holy Spirit to reveal unto you anything that will portray the blessings of the Lord.
This is the time to tell God to give you whatever that will display His hand upon your life. This is the time to tell God by the end of this year, wewe sio wa kawaida baba yangu, nipe ushuhuda utakaofanya watu wa kuamini, nipe maisha yatakaofanya watu waokoke. Wengi wakishuhudia, wengi wanalia na kuokoka, wengi wakishuhudia watu tubu na kugeuka, wengi wakishuhudia, wengi hutokwa na machozi na kumwamini Bwana. Kwa nini mimi Bwana wangu? Yesu, ninaomba ukawe sababu ya maisha yangu, ukawe sababu watu wataokoka, watu watabadilisha nia na mawazo yao, hata waizi watasarenda bunduki zao, watasema there is God in heaven. If this can happen, if this and that can happen, there is God who is able to save and change things, change situations, change the lives of men in the mighty name of Jesus. You are God in beginning and end. There is none. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by sing, you are God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. Oh, you are God all by sing, you are God. Oh, from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Asante Yesu. Asante Mungu mwenye weza, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa asubuhi hii. Asante kwa ajili ya kutuwezesha kufika katika ibada hii. Bwana, tunaamini ya kwamba uko hapa na uko ndani yetu. Tunaomba Mfalme masaa haya ya kwenda kusikia kutoka kwako. Bwana wetu, ukanena nasi. Tumia Roho wako Mtakatifu kumwingia mnenaji, ili Yesu Kristo akaweze kusema akili za mbingu, akaweze kutoa siri za Baba yetu wa mbinguni, akaweze kufunua siri zilizofichika, akalete jawabu, akalete majibu hata Kristo ya maneno yasiyo na majibu katika akili zetu. Mfalme akituelekeza katika njia za haki na mapenzi yako yakitendeka. Yesu, tunakuamini wewe na nguvu zako zote Mfalme, na uwezo wako wa ukombozi. Tunakataa kila mipango ya shetani, kila kusudi la kipepo. Yesu, tunavunja katika jina la Yesu kitu ambacho kina drive away the attention of men to the word of God. Lord Almighty, we denounce and destroy those powers in the name of Jesus Christ. Everything that the enemy has created to divert our attention, Lord Almighty, from the word of God, Lord Almighty, we declare, decree in the name of Jesus, it shall never prevail. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana kwa uwezo wako, asante kwa watu wako. Tukuka na uinuliwe, pake mafuta mabichi, mfalme mnenaji wa asubuhi hii, ili Yesu kusudi lako likadhihirike. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kusema
Umetukuka, umeinuliwa milele Bwana. Oh, kweli wewe ni Mungu,
kweli
kweli wewe wastahili. Oh, umeketi juu sana sana kwenye Mungu peke yake. Mungu wa leo, Mungu wa kale ni yeye tu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu ishie tena kutoka Baba, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakutukuza, tunasema wewe ni Mungu wa leo na hata kale na jana na milele ni wewe tu Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wema wako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine nzuri ambayo umetujalia kuingia katika nyumba yako ili tukaweze kusikia kutoka kwako. Tunaomba sisi wanao kafungue masikio yetu ya ndani na ya nje, akili zetu na mawazo yetu, tukaweze kuwa tayari kusikia na kupokea kutoka kwako mchana wa leo. Baba, hata mimi ni chombo tu, nanyenyekea chini ya miguu yako Baba, ukapate kunena ndani yangu, ili watu wako wa thamani hawa uliowanunua kwa damu ya thamani, Jehova, wakaweze kupata kitu asubuhi ya leo. Pokea sifa na heshima zote ni zako. Wapendwa ambao wako njiani kufika mahali hapa, wasaidie, harakisha hatua za miguu yao na hata mioyo yao wakafike kwa haraka, ili tunapoendelea hata na wao tukaweze kuwa pamoja nao. Pokea sifa na heshima maana uko mahali hapa kutenda makuu na ya ajabu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tuseme amen. Amen. Tuseme amen. Tusalimiane hivi basi. Haleluya. Tuasifiwe. Basi sitachukua muda wako mwingi, ningekuomba tukaweze kutulia kwa muda tu mchache, na naamini ya kwamba tutaenda kujifunza kitu asubuhi ya leo. Amen. Asubuhi ya leo ningependa kuweza tuweze kuangalia neno kuhusu waiting upon the Lord. Amen. Kuhusu kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neno ambayo tunaenda kuangalia asubuhi ya leo, na tunaamini ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Amen. Kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tuko na ahadi kuu ya kwamba tumeahidiwa ya kwamba tutauona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ama ahadi kuu kwetu sisi wa Kristo ni kuona uzima wa milele na kutawala milele na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kumngoja Bwana, wakati tunaendelea kumngoja Bwana katika ahadi hiyo kuu, kunayo mambo mengi ambayo tunamhitaji Bwana kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuishi katika dunia hii, tunapoendelea kukaa katika maisha yetu ya wokovu, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kukaa katika maisha yetu ya kihuduma, kuna mambo ambayo tunamngoja Bwana kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunamhitaji Bwana kwayo akaweze kutuletea ama kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mengine mengi tumepata tayari na mengine bado tunayataka. Bwana Yesu asifiwe. Na as long as we are living in this world, tuko katika hali ya kuhitaji kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko katika kila hali ya kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba leo nimefaulu, nimepata hili, na mwaminia Mungu ama namngojea Bwana akaweze kunitendea na hili. Bwana Yesu asifiwe. Akimaliza hili utakuwa unasema amenipatia hili, nami namtarajia kwa lingine hili. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika kungoja kule tunataka kuangalia while we are waiting upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe vipi? Tunatakiwa tukaeje? Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana anapotujilia tukajue Bwana ametujilia. Amen. Amen. Basi tuangalie neno kuwait ni nini? What is to wait? Waiting means to hope, to anticipate and to trust. Bwana Yesu asifiwe. Kungoja kunamaanisha kuwa na tumaini ama kutumainia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanticipate, kuwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninatumaini ya kwamba huu uzima wa milele nitauona.
Nina matumainio ya kwamba huyu Mungu wangu yupo na atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuanticipate, kuwa na matarajio ya kwamba natarajia ama ninangoja huyu Mungu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Then to trust ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ninaamini ya kwamba huyu Mungu ninayemwamini na kumtumainia atakuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. So while we are at the stage of waiting, tunatakiwa tukaweze kuwa watu wenye matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye matarajio, watu wenye kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtu anaweza kukuambia nitakuja kwako kesho mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu yule amekwambia, utakuwa unajua ya kwamba yule mtu aliniambia atakuja na atakuja. Bwana Yesu asifiwe. So you have to wait, lazima ukae ukaweze kumsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaa katika matarajio, kuna mtu wangu ninangoja anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia utakaa katika kuamini ya kwamba ni kweli anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na pia to hope and trust in the Lord inahitaji, requires faith, patience, humility, meekness, and long suffering, keeping the commandments and enduring to the end. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika kungoja Bwana, Bwana Yesu asifiwe, tunatakiwa, yani kunahitaji kuweza kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuwa na patience. Bwana Yesu asifiwe. Subira, tukaweze kuwa na humility. Humility ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukaweze kuwa na long suffering. Bwana Yesu asifiwe. Long suffering ni kuwa na kusubiri na kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. And keeping the commandments and enduring to the end. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuziweka amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuvumilia mpaka mwisho. Amen. What is this to wait? To wait upon the Lord means planting the seed of faith and nourishing it. Bwana Yesu asifiwe. Huku kungoja ni kupanda mbegu, na wakati tunaipanda katika imani na kuipalilia, Bwana Yesu asifiwe, kuiwekea maji, kuifanya ikaweze kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kungoja Mungu ni kukaa ni kana kwamba mtu amepanda mbegu na anangoja mbegu ile itoke katika imani, na inapotoka anaendelea kuipalilia, anaendelea kuifanyia mambo mazuri, ili wakati itakuja kuleta matunda utasema hakika nilimngoja Bwana na Bwana amekuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia maisha ya kawaida, wakati mkulima anaenda shambani, anapopanda ile mbegu yake huwa haikuli siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. It has to take time. Lazima ikaweze kuchukua muda kwanza, ikaweze chini, ikaanze kuinuka tena, na mkulima yule akaanze kuipalilia, kuitengenezea mmea ule. Bwana Yesu asifiwe. Hadi mmea ule siku moja akuje akule matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi katika maisha yetu ya wokovu tunatakiwa tukaweze kuwa watu wa kungoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ama watu wa namna ya mbegu ambayo imepandwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mbegu hiyo jinsi imepandwa isiachwe tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama katika kukaa na kungoja Bwana, usikae tu hivyo useme na kungoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vigezo, kuna mambo ambayo tunatakiwa tukaweze kuyafanya wakati tunamngoja Bwana. Amen. Nami ni kufikia hapo tunaelewana. Amen. Amen. Basi tutaangalia things to do, things to have when we are waiting. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo tunatakiwa kuweza kuwa nayo wakati tunamngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunamngoja Bwana, kunayo mambo ambayo tunatakiwa tukaweze kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaangalia watu wa Mungu ambao walikaa na kumngoja Bwana Wakaona matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ya kwanza inasema to be patient. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na subira. Amen. Tutaangalia katika kitabu cha Waibrania 6. Tukifika tuseme amen. Waibrania 6:13 na 15 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Amen. Huyu ni baba yetu wa imani. Tunaambiwa ya kwamba kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, Mungu alimpatia Ibrahimu ahadi, alikuwa ni baba wa imani. Amen. Na akamwambia ya kwamba nitakubariki, na alikuwa hana mwana katika uzao wake ambaye angemwachia urithi ule. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kukaa kule Mungu akamtokea na akamwambia, nitakubariki na uzao wako utakuwa kama vile nyota za angani na hutaweza kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu baraka zile hazikuja kwa wakati huo, ama zilichukua muda ili zikaweze kumfikiria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa akawa anaambiwa ya kwamba kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake Mungu sasa akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ambayo tunaangalia ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili tukaweze kupata ahadi zile ambazo Bwana ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi tukiwa na ahadi nyingi ambazo tunatarajia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We personal, sisi kama kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na hata mtu kama binafsi katika nyumba yake, katika jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika kumngoja Bwana. Bwana amekuahidi atakufanyia hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ama umemwomba Mungu, ama unamngoja Bwana akaweze kukufanyia hili na hili na hili. Mpendwa, unatakiwa ukaweze kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. And something ambayo ni ya kitu ambacho kinachovumiliwa si kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia, lazima uvumilie kwa sababu si kitu ambacho kinafurahisha na kinapendeza, lakini lazima tuvumilie na tuwe na subira hadi wakati wa Mungu utakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu Ibrahimu, kwa sababu ya kuvumilia kwake, ile ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi aliweza kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni ahadi gani ambayo unamtarajia Bwana kwayo asubuhi ya leo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui sisi kama kanisa ni nini ile tunamtarajia Mungu ama tunamngoja Bwana kwayo. Tukae katika kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe na kumngoja Bwana. Amen. Ingine inasema hiyo hiyo, tuangalie James 5:11, waraka wa Yakobo 5:11, iko tu mbele ya Waibrania 5:11 inasema, angalieni twawaita heri. Tuanzie tu kuanzia 10, inasema, ndugu watoeni manabii walionenwa kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
Tumesikia habari ya subira yake Ayubu, tumeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwa na subira, katika kuwa na uvumilivu, Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tunamuona Mungu, tunakumbushwa habari za mtu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mapigo yote na mambo yote mazito ambayo alikumbana nayo, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba Ayubu alizidi kuwa mkamilifu mbele za Bwana, alizidi kunyenyekea mbele za Bwana, alizidi kukaa katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya mapito yote na changamoto zote na mambo yote ya kumuumiza aliyokutana nayo, alikaa katika kujilinda na kumngoja Bwana na kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye Mungu akamjilia. Tunaambiwa ya kwamba Mungu alimrejeshea maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes tunakosa kungoja Bwana ama tunatoka katika maeneo ya kungoja Bwana kwa sababu ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunaona kana kwamba hatutafaulu, hatutatoboa, hatutafikiria pale Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. La hasha. Ikiwa tutakaa katika uvumilivu, ikiwa tutakaa katika kutulia na kumwamini Mungu na kumtarajia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tutaweza kufikiria hatima zetu, wapendwa, asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuzifikirii hatima zetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuzipati zile ahadi ambazo Bwana ametuahidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafanya kana kwamba Mungu wetu anaonekana si mkweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu we lose focus. Ni kwa sababu tunafika mahali tunapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna mambo mengi ambayo yatakuja ahead us, lakini si ya kutufanya sisi tukaweze kupoteza mwelekeo wa kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani wakati tulikuwa tunaibuka kule nyumbani, ulikuwa ukitaka kwenda safari, ulikuwa lazima uende stage, si kama saa hii magari yako mengi, anytime unapanda unaondoka. Ilikuwa lazima ufike na mukae hapo mungoje. Bwana Yesu asifiwe. Na mukae mungoje, mungoje, mungoje. Na sometimes unaweza pata mtu amekaa amengoja, kumbe hata gari imekaribia, lakini kwa sababu amechoka kungoja na kuvumilia, atoke tu kidogo aseme wacha niende nipige raundi mbili tatu nirudi. Akirudi anapata gari lilikuja na watu wakabebwa na wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo ilikuwa labda gari ni moja ama mbili. Bwana Yesu asifiwe. So unapata yule mtu amemiss kuenda safari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hata sisi katika maisha yetu ya wokovu, wakati tunapoacha kukaa katika in a waiting place, wakati tunaacha kukaa na kungoja Bwana, wengine tunajisaidia, wengine tunatafuta shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hatutaweza kuona ahadi za Bwana kwa ukamilifu. Amen. Amen. Ingine inasema to have faith. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasoma katika Matendo 2:1. Poleni kwa kuwasomesha vitabu vingi. Matendo 2:1 ni habari. Amen. Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wameahidiwa ya kwamba wasiweze kutoka Yerusalemu hadi wakati watapojiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu wakaweze kujazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Na hawa watu wa Mungu wakaamua kukaa mahali na wakatulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa wakatulia na wakawa na imani ya kwamba hakika atakuja, hakika nguvu hizi zitaweza kutujilia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipokaa na kukaa na kuamini na kungoja, hakika waliweza kujiliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakajazwa kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia kuwa na imani ya kwamba atakuja ama itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Inafanya mambo yanakuwa dhahiri ama yanakuwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kungoja Bwana tunatakiwa tukaweze kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ingine inasema katika kungoja Bwana we have to be silent. Bwana Yesu asifiwe. God grace meets us where we are, but it doesn't leave us where it found us. Bwana Yesu asifiwe. Neema ama grace, neema ya Bwana inatupata mahali ambapo tuko. Bwana Yesu asifiwe. Na hii haitatuacha pahali tuko, bali itaenda pamoja nasi ama itakaa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokaa katika kumngoja Bwana, pia tunatakiwa tuweze kuwa na ukimya ama na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa mambo mengi, wa namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe, ambazo huenda zikatuletea confusion, tukasahau kile ambacho tuko nacho ama tukasahau tuko katika majira gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa tukaweze kuwa watu ambao ni watulivu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kungoja Bwana ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama kungoja mpaka wakati wa Mungu ufike, in each and everything that we need to the Lord. Katika kungoja, hakika tunapata mambo ambayo ni sahihi, tunapata mambo ambayo Mungu mwenyewe ametaka tukaweze kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunachoka, wakati tunalemewa njiani, Bwana Yesu asifiwe, tunakosa kupata kile ambacho Bwana ameahidi mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Zaburi, tuangalie Daudi anasemaje katika kumngoja Bwana kwake, aliona nini? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 40. Amen. Tukifika tuseme amen. Zaburi 40. Zaburi 40 nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuko katika waiting period ama in a process of waiting, huwa si kipindi kizuri. Huwa ni kipindi mara nyingi tunakuwa katika kulia, katika machozi, katika kuhitaji kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa katika hali ambayo we are not in a good shape. Good shape kimaisha, good shape even in our ndani ya mioyo yetu. Tuko katika hali ya utelezi, tuko katika hali ambayo hatujaweza kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndiposa Daudi anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, yani kwa uvumilivu, kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Yani alimngoja, inaonyesha ya kwamba hakungoja tu kwa siku moja ama kwa muda tu mchache, alimngoja kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomngoja Bwana, anasema akaniinamia, akasikia kilio changu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Bwana akaweze kukuinamia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye juu mbinguni, Sababu umemngoja kwa subira, umemngoja kwa uvumilivu, umemngoja kwa kuwa na imani, umemngoja ukiwa na matumainio ya kwamba atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Umemngoja, umemwamini Mungu aliye juu mbinguni. Imagine akuinamie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoinamia mtu asubuhi ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Ama Mungu anapokuinamia mpendwa, mambo hayabaki kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Hali hazibaki vile umezizoea tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Mungu yani ameacha mambo yote, ameacha kusikiliza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wewe mtoto wake ambao umekuwa mvumilivu, umetembea katika njia za haki na uaminifu, umetembea katika kweli na kujua ya kwamba huyu Mungu wangu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akuinamie. Bwana Yesu asifiwe. Anapoinama hivi, anausikia mwanangu anatakaje. Bwana Yesu asifiwe. Anataka nimbariki na nini? Anataka nimpe afya njema, anataka nimpe shamba, anataka nimpe ndoa, anataka nimpe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anapotusikia, Bwana Yesu asifiwe, lazima mambo yanaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo, ikiwa unatamani Bwana akaweze kusikia kile ambacho unahitaji kwake, mpendwa, kaa na moyo wa subira, kuwa na moyo wa kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuchoka haraka, usiwe mtu wa kuhisi ya kwamba sitafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kuona fulani na fulani peke yao hao ndio hujiliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, Mungu ni wetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea wewe umejiweka katika laini gani. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea umejiweka katika maeneo ambayo atakupata ama umejiweka katika maeneo ambayo hapitii na hapo. Bwana Yesu asifiwe. So let's connect ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana inasema ya kwamba akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tumejiconnect ama tumejiattach with the true vine, katika mzabibu wa kweli ambao ni Yesu Kristo, wakati tumejiweka katika maeneo ambayo ni sahihi katika maisha yetu ya kiroho, Bwana Yesu asifiwe, hapo ndipo tunapata kupata sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapata kufaulu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapata kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Daudi Mungu alimuinamia, anasema ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tuko katika hali ya uharibifu, tuko katika mashimo, tunajiuliza tutatokaje hapa, tutainukaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema huyu Mungu katika kungoja, alipokuja akaninamia, akanisikiza, akanipandisha katika shimo la uharibifu toka dongo la utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Aliponitoa katika utelezi, akaisimamisha, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaizimarisha hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna kuimarishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusimamishwa katika mwamba, mwamba ambaye ni imara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusimamishwa imani zetu ya kwamba tunakaa katika kuamini Mungu, tunakaa katika kumtumainia, hatutakaa katika kusitasita, hatutakaa katika kuhofuhofu eti itakuwa ama haitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunakaa katika kungoja Bwana, Bwana anatuimarisha, anatukuza, anatuweka katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu aliyewekwa katika mwamba huwa ako imara. Bwana Yesu asifiwe. Hatikisiki tena, hata mambo yanapokuja anajua kama nilitoboa lile, hata hili nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kama lile la kwanza lilikuwa nzito na Bwana akanisaidia na nikapita, kwa sababu umesimamishwa katika mwamba, mpendwa, still utasimama na utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati alisimamishwa katika mwamba, anasema huyu Bwana akatia wimbo mpya kinywani mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna wimbo mpya ambao mtu anaweza akaimba wakati amemngoja Bwana na Bwana amemsikia. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati Bwana amemjilia, kuna wimbo utaimba. Bwana Yesu asifiwe. Na si ule wimbo ambao umezoea, ni wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi umezoea kuimba wimbo ya kuwa mimi sina, mimi huwa sina kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi ni ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo ukifika, utaimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Utasema hakika nimemwona Bwana, hakika Bwana ni mwema, hakika Bwana amenijilia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Bwana ni Mungu ambaye hukumbuka watu wake. Bwana Yesu asifiwe. If at all tutakaa katika kungoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakaa na kutulia, tutakaa na kumwamini Bwana, tutakaa na kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutawimba wimbo mpya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anauliza, huyu hajui chenye ninapitia, ama hajui hali ile ambayo niko leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maybe hata nimekuja tu kanisani, nikuje tu kwa sababu watu wanione. Bwana Yesu asifiwe. Haelewi wakati ananiambia niendelee kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukutia moyo mpendwa, huyu Bwana atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bwana atakujilia, haijalishi uko katika hali gani, atakujilia mpendwa, na wakati atakapokujilia utaimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa msichana mdogo, nilipokuwa nimekuja huku Mombasa, nikawa nimeingia pale sokoni ili fundi wa kushona, tukawa tunashona pale kwa mafundi, na mzee mmoja, hata nisimtaje ni wa wapi, maana ni kama ni wa huko kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda neno, napenda kusikiza neno sana, na napenda kuheshimu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mnaelewa wale ambao mmetembea kule sokoni. So kukawa watumishi wa Mungu wanakuja. Wakija sasa wakianza kuhubiri, mimi nilikuwa naacha kushona, natulia, nasikiza neno. Nasikiza. Sasa ule mzee akawa ananiangalia, wenzangu huku wanashona. So mimi nilikuwa najua mtumishi wa Mungu akija, nafaa niache kila kitu, nitulie, ni concentrate na neno. So nikatulia. Wa kwanza akaja, akamaliza akaenda, akaja mwingine. Mimi ndio huyo nimetulia, na customer anangoja nguo zake. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka yule mzee akaja, akaniambia, we msichana mdogo, tumia akili. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, unaona vile mimi ni mzee, alikuwa na movie. Unaona vile mimi ni mzee, tangia nikiwa kijana mdogo nilikuta watu wanaimba around the corner Jesus is coming, around the corner Jesus is coming. Mpaka saa hii nimekuwa mzee, sijamuona huyo Yesu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unaanza kufanya kazi, unasikiza hao watu, wewe endelea na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaweza kuwa hata wewe labda utasema kama yule mzee ya kwamba nilisikia siku nyingi ya kwamba huyu Mungu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ama nimesikia wahubiri ama watumishi wengi wakisema hakika tunapongoja Bwana atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijamuona katika kungoja kwangu kwingi huko ambapo nimemngoja. Bwana Yesu asifiwe. Ama katika wingi wa siku zangu ambazo nimekaa, ama katika kukaa na kungoja Bwana sijamuona akija. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, nataka kuambia Mungu yuko na atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yuko. Chetu ni kujiweka katika maeneo ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Chetu ni kujiweka katika maeneo ambayo atapita kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa nani? Yule mtu ambaye alikuwa mtu mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia ya kwamba Yesu anapita, Bwana Yesu asifiwe, alienda akatafuta mahali ambapo anajua bila shaka hapa atapita. Bwana Yesu asifiwe. Na akapanda juu ya mkuyu, na alipopanda hapo ndo alipoweza kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So inaweza kuwa umekuwa katika waiting place ama umekaa katika kungoja Bwana lakini hujamuona. Unajiuliza, kwani hawa wanamuona vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanampata vipi hawa watu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huyu ashuhudia amemuona Mungu na mimi sijamuona? Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Position yourself. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke mahali ambapo panatakikana ukaweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke mahali ambapo ni sahihi, anapopita anapokuja akaweze kukupata mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ahadi za Bwana ni kweli na ni amina katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoahidi atakuja, atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huamini ama na kama unasikia ya kwamba umeishiwa na nguvu kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Maana ninaamini jinsi tulivyo leo si vile tulikuwa last year and the other years ambazo zimepita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameendelea kutusaidia siku baada ya siku. Kwa hivyo katika imani yako kuweza kuinuka ama kuchochea imani yako, Bwana Yesu asifiwe. Angalia kule ambapo umetoka, yaangalie yale matendo makubwa ambayo Bwana amekusaidia na amekupitisha na akakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ile ambayo iko mbele yako, mpendwa, utaweza kuifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini mpendwa? Mngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mngoje Bwana asubuhi ya leo, mtumainie Bwana asubuhi ya leo, mtarajie Bwana asubuhi ya leo, maana yeye ni mwaminifu, atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani asubuhi ya leo ukaweze kujiposition maeneo ambayo ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani asubuhi ya leo kila mmoja wetu akaweze kujiweka maeneo ambayo ni salama ama ni sawa, ili tukaweze kufikiria ahadi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa tukaweze kuazimia kujiweka maeneo ambayo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kumngoja Bwana akaweze kutubariki na uwanja na nafasi yetu, mahali petu pa kuabudia. Bwana Yesu asifiwe. Tujiweke katika maeneo ambayo Bwana atatujilia. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wangu wa karibu nikawa ninaongea naye juzi. Katika pekupeku zangu pale ndani ya nyumba nikapatana na kitabu kingine. Alikuwa ameandika maono yake mengi hata kabla tujuane na yeye. So alipokuja nikachukua ile kitabu nikaipitia, nikaiangalia, nikaona huyu mtu alikuwa na maono makubwa sana. Na nikiangalia sioni kama kuna hata moja imetimia. So alipokuja nikawa namuuliza, sasa uko na mpango gani mwaka huu? Akaniambia wewe niambie zako. Nikamwambia sawa, mimi nikamwambia zangu. Nilipomwambia zangu nikamwambia na mimi nilipokuwa natafuta tafuta nilikutana na maoni yao, kitabu kingine kizuri umeandika mambo mazuri sana kwa hiyo kitabu. Nikamwambia kweli Mungu ni mwaminifu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, nikamwambia sasa unaonaje? Tuendelee na hiyo hiyo yenye umeandika ama unasemaje? Akaniambia hapana, wewe fanya hivi, wacha tuamini hizi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sometimes tunaweza kuwa na matarajio makubwa ama mengi ambayo tumeweka ahead. Bwana Yesu asifiwe. Ama sometimes tunafika mahali unasema yangu hayawezi kufaulu, ya fulani ndio yanaweza yakafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia nikupanga tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yote yako sawa. Nikamwambia nikupanga tu, tutayapanga vizuri, tuanze na the lowest, tukipanda pole pole mpaka tutafika huko kote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia wakati tunamngoja Bwana tukae katika mipango ambayo ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na mipangilio. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaongea tunaambiana ya kwamba, nikawa namwambia mimi siwezi taka nipate gari sahihi kabla sijakuwa na nyumba. Maanake sasa nikipata gari sahihi itakuwa ni stress, itakuwa lazima niitafutie niiweke kwa yadi ilale huko, itakuwa ni shida. Yani hiyo nyumba gari hata itakuwa haiwezi kuja mahali kwenye naishi, watoto wangu waseme gari la mamangu, gari la babangu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima naomba ya kwamba Mungu akanisaidie nikaweze kupata shamba nikajenge, nijenge na mahali hapo kwenye nitaweka hilo gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika pia kungoja huyo Mungu, lazima tukaweze kuwa na mipango ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Anapoangalia ajue ya kwamba huyu anahitaji hii, At this time. Lakini wakati mwingine tunaweka mambo mengine ambayo si wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunakaa katika long suffering ama long waiting, na sometimes tunafika mahali tunakosa kuwa na imani, imani zetu zinatuondokea, tunaona kana kwamba huyu Mungu wetu hawezi. Kumbe ni kwa sababu tumepanga ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia tunapokaa katika kumngoja Bwana katika mambo ambayo yale tunamhitaji, pia tuwe na mipango ambayo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anapoangalia tu atajua kweli mwanangu anahitaji hii na this time anastahili kuipata, anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, anataka hii at this time, wacha nimpatie. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, Mungu wetu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuja atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao watakuwa na moyo wa kumsubiri, kwa wale ambao watakuwa na moyo wa kumngoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao watakuwa na moyo wa kujua ya kwamba huyu Mungu yuko na atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kusimama kwa miguu yetu.